Nilimjua Diamond kitambo since niko shule. Nilikutana naye sehemu, alikuwa na rafiki yake. That was before ametoka kimziki. So hakujua kama mimi mtoto, like kwa sababu nilikuwa shule form 2, form 3, something like that. So hakujua kama niko shule, akaniomba namba ya simu. Nikamwambia sina simu because nilikuwa sina simu, I was still in school. Ikaja kutokea tena like a year later ambapo nikaja kukutana naye tena sehemu nyingine, something like that. Akaniomba niwe kwa video yake, ndo alikuwa anataka kwanza kuomba nyimbo, nikasema siwezi because I'm still in school. Akasema, "How old are you?" That was like I was 16 or 7, 16 probably. Nikamwambia I'm 16. Hivyo so akaja kutoa nyimbo, nikaja kumcongratulate, so nyimbo nzuri. Then sikumuona tena mpaka nilimaliza form 4. That's then nimemaliza school, tukaja kuonana tena, but tulikuwa kama marafiki tu wa kawaida, si wapenzi.
sio
Then baadaye nikaja kwenda Miss TZ. From Miss TZ we dated for a while, tukaachana. Tukaja tena kudate tena, tukaachana hivyo hivyo.
Mlikuwa mnaachania nini? Kitu gani kilikuwa inapelekea kuachana?
Unajua yule anapenda wasichana wazuri, alikuwa anapenda sana wasichana wazuri. Nilikuwa naona kama tu hajatulia, alafu mi nilikuwa mdogo. Unajua ukiwa na dreams and then the guy ana nini, the guy anapenda celebs na vitu vingine, inakuwa shida cause unaogopa unaweza ukaharibu kitu wakati haujafika unapopataka.